Waliotoa request ya niongee Kiswahili. Unajua Kiingereza na kinakuwa nakijua sana. Sasa wacha tu niongee lugha ya nyumbani. Kwa hiyo kwa maelezo ya Reji, tulikuwa pamoja Zanzibar wakati nacheza Miembeni, walikuja pale. Yeye alikuja kusoma Kiswahili. Lakini ukiachana na hayo yote, wacha tu nielezeni ujio wao na zile ambazo ni potential kutoka kwao na faida ambazo sisi tutazipata kutokana na kufungua kwa akademi yao ya Seven Elites. Mimi naona kwa kipindi sisi tulikuwa tunacheza kulikuwa hakuna opportunity kama hizi. Mimi nakumbuka wakati naanza kucheza ni mimi mwenyewe na maybe alikuwa baba yangu ndo alikuwa akinisisitiza na kunionyesha baadhi ya mifano ya jinsi gani unaweza ukaataki, ukafunga, ukafanyaje. Lakini sasa hivi kuna faida tunaweza tukaipata kwa wao kuja na kufungua academy, kwa sababu watoto wetu na kizazi chetu ambacho kitaendelea cha mpira kitapata sehemu maalum ambazo kutakuwa kunafundishwa mbinu jinsi gani wao wanaweza kuelekea kwenye mpira wa ushindani au wanaweza wakakua na kuendelea kwenye soka, na nchi yetu inaweza ikaendelea kwenye soka. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni nafasi moja kubwa sana kwa Tanzania na kwa kila mzazi ambaye ana mtoto ana kipaji. Wamewakaribisha na akuongea hapa, lakini nafikiri haitakuwa kitu kidogo sana, kwa sababu wanaenda kujenga facilities zao hapa kwa ajili ya kurahisisha maendeleo yetu sisi ya mpira. Kwa hiyo hii ni nafasi na niwashukuru kwa sababu wameona kwamba nchi yetu ina vipaji vingi au ina watoto wengi wenye vipaji ambao wanahitaji kuendelezwa kwenye mind zao. Kwa hiyo nisiwapotezee muda sana kwenye grupu letu hapa. Siko mimi peke yangu, wameongea Kiemba, wameongea wao, lakini vile vile tutamkaribisha na Yusta naye aongee ili kila mmoja apate kuelezea kile ambacho anahisi kitakuwa ni faida kwetu. Asanteni.
Naitwa Yusta Daniel Nyakachara, ni mwenyekiti wa taasisi ya BSO ambao ni washirika wenza wa 7 Elite ambao ndio tunakwenda kushirikiana nao. Kama walivyojieleza wao wako wamejieneza, sio kama ni watu ambao wameanza sasa hivi. Wako Marekani, wako South Africa, wako Uingereza. Kwao ni watu wakubwa na wanajua wanachokifanya. Kwa experience, huyu ni kocha ambaye amefundisha miaka 12 Liverpool kwenye timu za watoto wadogo. Na pia Dave amefundisha, yeye ni professional player kwa miaka 21, ana vikombe vyake kadhaa vya Europe ambavyo amevishika, lakini sasa hivi yuko full focus kwa kuwa kocha. Pia amefundisha miaka 6 pale Liverpool. Kwa experience zao tunaweza tukaona ni vitu gani ambavyo wanaweza wakavileta kwetu. Na kwa sababu pia sisi kama taasisi ambayo tuko hapa Tanzania ambao ni shiriki mwenza wa Seven Elite, tulikuwa na hiyo ono kuona kwa jinsi gani tunaweza kutoa watoto wetu sehemu ambayo au kizazi chetu cha mpira sehemu ambapo tupo, kwa sababu vipaji vingi tunaamini viko Afrika. Wenzetu wanatuzidi kwa sababu wako more technology, kuna vitu vingi ambavyo vinawachangia vile. Kwa hiyo tukaona jinsi gani tunaweza tukapata watu wa kuja kuendeleza soka special kwa watoto wadogo, kwa sababu tunaamini mtoto akianza toka udogoni inakuwa ni attitude yake, kitu ambacho tunataka tuiweke hiyo kwa watoto wetu. Lakini sio tu kwa watoto, pia tutakuwa tunadili na makocha, kwa sababu kama tutakuwa na makocha wazuri means tutakuwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo Seven Elite ndio kitu ambacho focus yetu ipo hapo, na wanakuja kushirikiana pia na shirikisho, tuone jinsi gani tunaweza tukaunyanyua mpira wetu kutoka ulipo mpaka baada ya miaka 10, 15, na labda tunaweza tukawa tumezalisha kina Samatta wengi, kwa sababu kama Anton ni Suarez kapita mkononi kwake, mguuni kwake, si mkononi, ana wachezaji wengi ambao wamepita kwake. Kwa hiyo na pia Dave ana wachezaji 25, kwa sababu sasa hivi yuko based in India. Kwa hiyo amewatoa wachezaji wengi pia kutoka India kwenda kucheza mataifa mbalimbali. Kama tunavyojua soka la India halina tofauti sana na Tanzania, lakini kama kuna wachezaji 25 ambao wanacheza kwenye mataifa makubwa kwa miaka 5 ambayo Dave amefanya kazi India, tunaweza tukaona ni kitu kikubwa. Kwa hiyo na sisi tuna hiyo Tuna hiyo hamu ya kupata hao kina Samatta kwa sababu the more tunatajwa, the more opportunities zitakuja. Hiyo ndio ilikuwa kiu yetu zaidi.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.